Bwana mshikaji anaitwa D1, huyu jamaa ni comedian fulani hivi kutokea Nigeria na ni mmoja kati ya macomedian maarufu sana hapa barani Afrika. Mshikaji amezua mjadala mkubwa sana hapo jana juzi, vitu kama hivyo, kutokana na harusi ya Jux ambayo ilifanyika nchini Nigeria. Lakini kubwa zaidi, washikaji wanasema kwamba Diamond mshikaji alimwaga hela nyingi sana vile ambavyo wewe hukutarajia. Lakini mjadala ambao upo sasa hivi ni kwamba mshikaji anaaminika kuwa na hela nyingi sana kushinda Burna Boy, kushinda Wizkid, kushinda Davido na wasanii wengine wakubwa kutokea nchini Nigeria. Karibu sana kufahamisha kile ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na sakata zima hili kupitia Captain Nyota TV. Binafsi naitwa Captain Nyota, behind the cameras anaitwa Tizo wa leo kutokea Tizo Media. Unyama ni mwingi sana. Anyways, tuko ndani ya Halisi Trends, duka moja amazing sana, Bamburi Naivas opposite hapa hivi. Bamburi Naivas ile pale, duka letu liko hapa. Halisi Trends ndo sehemu ambayo utakuja kupata manguo makali makali hapa. Kuna nguo za wanawake pia hapa, madress makali kabisa. Kuna michupi mikali mikali hapa mipya kabisa kabisa, unaenda kufungua kitu kikali, kitu kipya kabisa. Anyways, upande wa pili pale mwanangu OTIZO ni viatu vya watoto wadogo hapa. Unakuja hapa unamchukulia mtoto wako, anapendeza kabisa kwa viatu vikali OG kabisa. Viatu vimesafirishwa hivi, vimeimportiwa kifupi, vimekuja hapa ndani ya Halisi Trends. Alafu sisi hapa binafsi tunakuuzia wewe kwa bei nafuu kabisa, unapata kuburudika, unapata kuenjoy maisha ya burudani fresh kabisa, sio bana? Anyways, turudi kwenye story yetu ya Diamond Platnumz pale Nigeria bana, kumefanyika harusi kubwa sana ya Jux, Juma Jux na Priscilla. As you know kwamba washikaji Jux na Diamond wamekuwa ni marafiki wa dhati sana, yani marafiki wakubwa, ni washikaji ambao wanafanya biashara pamoja na piga muziki pamoja. Unakumbuka ngoma ya Enjoy ya Diamond na Jux pale, ni kolabo moja kubwa ambayo kidogo yani imeweza kuwapatia umaarufu mkubwa sana, lakini pia maokoto makali makali, sio bana, haina gavanga. Anyways, harusi imefanyika Nigeria, ni kwamba ilikuwa na matukio makubwa sana. Anyways, mshikaji aliweza kupeana pesa, ni kwamba chop money, chop money, unajua yale mambo Nigeria pale ameenda kuyafanya huko. Kutoka Tanzania Diamond ameenda Nigeria kwenye ile harusi, mshikaji akagawa hela kwa mamake na Priscilla, alianza pale, alafu baadaye akarudi kwa mashabiki, I mean pia watu ambao walikuwa wamekuja kushuhudia harusi pale. Mshikaji akamwaga pesa nyingi sana. Sasa kutokana na taarifa yake huyu comedian kutokea Nigeria, nimekwambia anaitwa D1, huyu jamani comedian, anasema kwamba Diamond aliweza kutumia pesa dola za Marekani takriban 350,000. Tukipiga haraka haraka pale kwenye hesabu zetu, kuja Kenya hapa ni kama milioni 42 hapo au 45, vitu kama hivyo hapo, na upuzi tunasemaga hivyo, sio watu wa Mombasa sana, sio bana, inaga noma. Na ukija kwenye pesa za Kitanzania nasema kwamba ni milioni 900. Sasa tunakuja hapa tunajiuliza wale ambao walialikwa pale kwenye harusi wote, yani ina maana kwamba walishindwa na Diamond, yani kwa namna ambavyo alikuwa jamaa anapeana zawadi za pesa, vitu kama hivyo, wale wakina Davido nini na nini, mjamaa anawalinganisha, anasema kwamba Diamond huenda ikawa akona hela. Yani yeye anasema kwamba si huenda ikawa, ni kwamba Diamond mshikaji ana pesa sana kushinda wale wasanii Wizkid, Davido, Burna Boy, vitu kama hivyo. Sasa tukuje tuangalie utajiri wa Diamond Platnumz uko vipi, ni vitu gani ambavyo tunafahamu kwamba Diamond anamiliki kama biashara, vitu kama hivyo. Kitu cha kwanza kabisa mshikaji ako na record label ambayo inaitwa WCB, Wasafi Classic Baby, iko na wasanii wakubwa, wasanii wakali ambao wanatambulika Afrika nzima, sio mchezo jue. Tuko na Lava Lava ambaye pia analeta maokoto makubwa sana pale ndani. Tuko na Zuchu, Zuchu. Oh bana, ni malikia Afrika nzima. Utapingaje bana, sio bana? Zuchu analeta maokoto makubwa sana. Kwa hivyo hapo ni kitega uchumi kikubwa sana pale. Tuko na D Voice pale ndani. Alafu tuko na wasanii wapi ambao wanatambulishwa wapo, lakini hawajatambulishwa rasmi vile, lakini wapo wanakuja pale. Record label ile pia tuko na wanarekodi mziki pale ndani. Kwa hiyo maproducer wako pale kina Ace Tukiza, Yoliza, vitu kama hivyo, wanarekodi mziki. Kwa hiyo maokoto yanakuja pale kwenye kampuni yake. Hiyo ni WCB ya Diamond Platnumz, vitu kama hivyo. Ukija kwenye Wasafi Media tuko na Wasafi FM, Wasafi TV mle ndani, vitu kama hivyo. Watu wanapiga maokoto pale. News za day to day, Wasafi News mzee baba. Maokoto yanaingia pale. Ni Diamond mzee baba ujue. Kwa hivyo usishangae kuona kwamba mshikaji amemwaga milioni 900 za Kitanzania kule Nigeria. Ukiambiwa kwamba jamani tajiri kushinda Davido, Wizkid, Burna Boy, usishangae kabisa. Kwa hiyo tuje kwenye nini, Wasafi Bet, vitu kama hivyo. Washikaji wanabeti sana. Ujue kwenye kubeti sana sana watu wengi wao wanakosa sana. Unaona? Ni watu kidogo sana ambao wanabeti alafu wanapata pesa. Kwa hivyo kama wewe umeshindwa kubeti pale, pesa zinaenda kwa nani? Zinakwenda Wasafi Bet, na ni Diamond huyo bado, ujue, au sio bana? Ukiacha na Wasafi Bet, mshikaji ni kwamba pia sasa hivi ameweza kuzindua Wasafi Soap juzi kati hapa, Wasafi Soap ambayo imepigwa mapromo makali sana, mapromo makubwa, vitu kama hivyo. Sabuni imeanza kununuliwa sana Tanzania, vitu kama hivyo. Lakini pia bana mshikaji, hiyo sabuni pia itakuja mpaka Kenya kutuitumie. By the way, Wasafi Soap mitaa fulani hapa Mombasa watu wanaitumia, na nashangaa imefikaje fikaje hapa, jinsi ambavyo Diamond anapendwa. Ukiachana hivyo ni kwamba pia mshikaji ana branding ya kwake. Unajua kuna merchandise za kwake, kuna ma t-shirts nini na nini, kuna vitu vingi sana ambavyo viko na bana nembo ya Diamond Platnumz. Mshikaji anauza vitu kama hivyo. Kwa hiyo mshikaji anapiga pesa nyingi sana. Ukiachana na hiyo bana, hizo ni biashara ambazo ziko kando kidogo. Inaaminika kwamba mshikaji ana mijengo mingi sana ya biashara, maana kwamba ma rentals vitu kama hivyo, lakini pia haijawekwa wazi kwamba ni nyumba ngapi, lakini inaaminika kwamba mshikaji anazo nyingi sana. Kwa hiyo mshikaji ni tajiri kikweli na sio uongo kabisa. Binafsi nimepata nafasi pia ya kufika anga zake sometime back, vitu kama hivyo, na nimejionea makubwa sana. Ukiachana hiyo pia kwamba mshikaji zile gari ambazo anamiliki ni ishara tosha kwamba Diamond Platnumz mshikaji habahatishi, sio mtoto mdogo. Huyu ni mzito mzee, Bakhresa fulani hivi amazing. Anamiliki nini bana? Rolls Royce, moja kati ya magari makubwa ambayo kila msanii ambaye anatamani kumiliki gari basi anatamani kumiliki Rolls Royce, moja kati ya magari ambayo yametrend sasa hivi sana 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 sana. Maescalade vitu kama hivyo, lakini pia na magari mengine ya kifahari mshikaji anayo. Unakumbuka kwenye tamasha la Zanzibar kule kwenye zile tuzo za Trace Awards bana, mshikaji alienda lile magari akayapaki pale mpaka Harmonize mwenyewe akashuta akashangaa, inakuwaje? Umeamuaje ndugu yangu, umeamuaje? Ishara tosha kwamba Diamond sio mtoto mdogo. Noma sana babake. Anyways, mshikaji pia kuna zile endorsements ambazo mshikaji anafanyaga. Mambo ya Pepsi mzee baba, unasahau vipi mzee baba? Bwana wewe, oh, mimi nikiambiwa kwamba bana Diamond ana hela kushinda Wizkid, kushinda Davido, mimi naweza nikaamini kwa asilimia fulani kwa jinsi ambavyo tunamuona Diamond anajibrand vitu kama hivyo nini na nini. Alafu jua kwamba mshikaji bado ana makolabo analipishaga sometimes hizi makubwa makubwa na wasanii wa nje ya nchi ya Tanzania ujue. Kwa hivyo pesa ni nyingi sana. Ukiachana na hiyo bana, turudi kwenye streaming platforms vitu kama hivyo, digital streaming. Hapo ndo usiulize kabisa. Unakuja kwenye Spotify, Deezer, nini, Boomplay, nini. Unaona mshikaji? Sasa kule ndo kwenye maokoto kabisa. Mara kwa mara umeona kwamba Diamond amepostiwa, anaambiwa kwamba jamaa amelead kwenye YouTube views, YouTube views, Boomplay, sijui ametop Spotify, vitu kama hivyo. Hizo zote ni pesa. Sasa kwa hiyo wewe ukiambiwa kwamba Diamond alimwaga milioni 900 za Kitanzania huko Nigeria, utakosaje kuamini? Niambie hapo chini ya comment section, uniambie kwamba ni kweli unahisi kwamba Diamond ana hela sana kushinda Davido, kushinda Wizkid, kushinda Burna Boy na wasanii wengine wa Nigeria, au inakuwa vipi? Thibitisha comment yako, lakini pia support comment yako pale chini, uniambie bwana, kwa sababu hii naona kwamba Diamond ana hela au hana hela, vitu kama hivyo. Lakini pia sakata zima ile hapo nalizungumziaje? Una comment gani kuhusiana na utajiri wake Diamond Platnumz baby, vitu kama hivyo. Bwana, mimi naitwa Captain Nyota, behind the camera naitwa TIZO Tizo wa leo kutoka Tizo Media. Unyama mwingi sana, support us. Tufike wapi? Tufike pale juu. Anyways, subscribe, unyama mwingi ambao unakuja. Lakini usikose pia kutembelea duka letu Halisi Trends mzee baba. Hapa ndo nyumbani kwa manguo makali makali hapa. Tuko na mapalazo hizi hapa, lakini pia tuko na michupi. Tuko na michupi mikali mikali pale. Unakuja hapa ma t-shirt, mapolo mapolo, ma design makali hapa hivi. Unakuja pia unanunua hapa, unatusupport, unyama ni mwingi sana. Tuko na manguo makali makali hapa, jivesti fulani amazing hapa. Alafu wale mabinti zangu wale warembo warembo pia. Unyama mwingi huu hapa. Unajionea mwenyewe huu hapo. Unyama ni mwingi sana. Alafu vitu ni OG, classic, quality. Quality hapa. I wish ungekuwa unaweza kuigusa kwenye kamera. Haina gavanga. Anyways, duka letu liko hapa opposite Bamburi Naivas. Naivas ile pale. Cameraman wangu kidogo. Naivas ile pale, alafu opposite hapa ndo duka letu Halisi Trends. Unakuja hapa tunakupatia bidhaa kali kali. Viatu vya watoto vile pale, oya. Viatu OG kabisa vya watoto. Watoto wadogo wapendeze mzee baba. Usiwache sijui watoke sijui wamalize high school ndio waanze kuwanunulia vitu au inakuaje. Sasa hivi mtoto ajue kuvaa vizuri akiwa mdogo, anapokuwa mkubwa ndo anaua kabisa. Anyways, mimi natoka for now, lakini kuache tu uweze kutazama video zingine hapo ambazo tumeshazifanya previous kabisa. Enjoy video kalikali, au sio bana? Bye for now.